Ebana, mambo vipi? Nina matumaini yangu kabisa uko freshi hapo ulipo. Hii bana ni Da Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee kabisa ambapo pata kufanya wewe ili uweze kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu hizi hapa. So bana, nisiongee mambo mengi sana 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 sana, lakini tu unachotakiwa kujua ni kwamba Tanasha Donna bwana ana wanaume wawili ambao wamemzunguka, ambao wanaume hawa ni mameneja wa Tanasha. Kama ulikuwa haujui basi ujue kwamba mameneja hawa ni wa Tanasha na watu wakiwa hawajui, lakini basi leo ninakwambia mameneja hao ni African Castro na Jamal Gaddafi Official. Basi mtazamaji wangu, ikiwa watu wengi wanazungumzia sana kuhusu utendaji kazi wa wameneja hawa na watu wengi sana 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 wakianza kumzihaki ama kuwadhihaki mameneja hawa kutokana kwamba na kazi wanazozifanya, ambapo watu wengi wanaamini kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ni mkubwa na yupo kwenye system. Kwa hiyo watu ambao wanaonekana kabisa kutofanya kazi ile ambayo inatakiwa ifanyike na Tanasha Donna aweze kupata vile vitu ambavyo vinatakiwa avipate, ambapo watu wamezidi kusema kwamba they are the people ambao wanafaa kumsaidia Tanasha na mtoto wake kupata big deals in Africa, ambapo watu wengi wanajiuliza Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anajulikana kila sehemu Kenya, lakini kila sehemu pia Afrika. Sasa kitu gani ambacho kinakwenda kutokea mpaka Tanasha Donna anakosa kupata deals nyingi kabisa hapa Afrika? Kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, yani kwa nini au ni kwa sababu gani kitu hicho kinaweza kuhappen kwa Tanasha Donna, kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu anashindwa kuelewa kwa sababu gani ama kitu gani ambacho kinapelekea kukwama kwa kazi za Tanasha Donna na mpaka kukosa dili hizo, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakilalamika sana. Lakini basi na pia kwa nini kazi zake haziwezi kuwa lakini kwa nini pia hawezi kuzipeleka kazi zake mbali zaidi na kutengeneza opportunities nyingi sana kutoka kwake na pia kwake kuwa kama faida nyingi sana, kwa sababu Tanasha Donna bwana tayari ana brandi kubwa, yani ana kila kitu kingi. Lakini kwa sababu gani inatokea sasa Tanasha Donna anashindwa kutoka hapo alipo na anakwenda viral, ambapo watu sasa inaonekana kwamba Tanasha Donna kuna kitu kikubwa ambacho kinamsibu ambacho yeye anashindwa kuweka wazi na mashabiki zake kujua what is going on, kwa sababu hii si kawaida. Haiwezekani Tanasha Donna kama Tanasha Donna awe tu eti yeye awe anaongea maneno marahisi na akiwa anaongea motivation speech ndefu kama barabara ya kwenda Busia ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anakea, walakini watu wanachohitaji kwa Tanasha Donna ni kuona action na wala si maneno, kwa sababu Tanasha Donna amekuwa mtu wa maneno sana, lakini deals hatuzioni, show hatuzioni. Yani imekuwa wa mashabiki ama mafansi wake wamekuwa wakilalamika sana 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 na kujiuliza, kwani Tanasha Donna kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko kwako? Kwa sababu watu ni kama hawaelewi hivi.
Kwamba Tanasha Donna unakuwa kama una hang, Tanasha Donna unakuwa kama vile unapoteza upepo ambao uko nao, kwa sababu Tanasha Donna mpaka hapa alipo sasa hivi ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile na kikapokelewa na kikawa ni kama opportunities ya yeye kuweza kupenetrate katika masoko mengi sana sana. Lakini Tanasha Donna tunamuona yeye yupo yupo tu, yani yeye kutwa kucha ataposti there is something coming soon, sijui nini, kitu ambacho bana mashabiki wamechoka. Na mimi kama media lazima kero za mashabiki nizilete hapa, na kama Tanasha Donna pia akiweza kusikia na kufanyia kazi swala hili litakuwa limemsaidia sana, kwa sababu hakunaga kitu ambacho ni kirahisi katika hii dunia, ila unachotakiwa kufanya ni wewe mwenyewe kukupeleka pale ambapo wewe utahitaji kufika, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakwambia kwamba fanya hivi au fanya vile. Kinachotakiwa kufanywa ni wewe tu kuweza kuwa makini katika kazi zako. Sasa Tanasha Donna akaandika, akasema, akawa anasema vitu vingi sana kuhusiana na video yake ya Sawa, sijui watu wanamjua, wanamuita, lakini sasa hivyo watu wanataka Tanasha Donna umepata deal wapi na utamdeaje Nasibu Junior? Lakini kumbuka Nasibu Junior sio mtoto tu wa Tanasha, lakini pia ni mtoto wa biological son wa biggest na powerful artist in East Africa, nikimzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, yani Roy Lois, baba lao. Diamond anayo ya kusaidia mtoto wake na ex kupata madilzi. Lakini bana, sijui kama wanaelewa impact ambayo Diamond anayo ya kusaidia mtoto wake na ex wake kupata madilzi, kwa sababu mtu mzima Diamond mwenyewe pia ni sijajua ni kwa sababu gani hawamfanyi Nasibu akapata deals na akaweza kuishi vile ambavyo inatakiwa kuishi kama mtoto wa mtu ambaye anapendwa na ni msanii mkubwa sana. Lakini bana, ikiwa huyu kama mbea wa wanawake alisema anaweza akafanya kitu kikubwa kabisa, anaweza akafanya kazi yake kwa ufasaha ya kumanage keria ya Tanasha kuliko hao wanaume wawili ambao wameungana. Amesema angekuwa mbali sana. Yani eti anasema kwamba yeye pia angepewa hilo swala la kuweza kumanage Tanasha Donna. Tanasha Donna angekuwa mbali kuliko hapa ambapo yeye yupo, kwa sababu anaamini yeye yuko vizuri kuliko hao wanaume ambao wana manage Tanasha Donna. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu tunaona Tanasha Donna bwana ni mwanamke ambaye kama vile watu wanataka kumsahau, lakini sio kumsahau kutokana na zile deals, yani zile amshaamsha hakuna, labda sijui Tanasha Donna kasainiwa kule hatuoni. Lakini bwana mtu huyu akaendelea kuwapa, akaendelea kuwalaumu management sana, na pia akawatagi hawa ili waweze kuamka na waweze kuinusa kahawa, kwa sababu akazungumzia kwamba unaweza ukaangalia ma managers wa Harmonize wanavyojituma, lakini managers wa Nandy wanavyojituma, lakini managers pia wa Diamond Platnumz wanavyojituma. Lakini nyie mameneja wawili wa Tanasha Donna, nikimaanisha Jamal Gaddafi na African Castro, mnafanya kazi gani mpaka Tanasha Donna anakuwa amelala na anakosa kupata deals zile ambazo tunaamini kabisa Tanasha Donna angetakiwa azipate? What is going on na wapi mnakwama nyie ma management wa Tanasha Donna?
Kitu ambacho bana hiki kimeamsha vitu vingi sana kwa watu na kuanza kulaumu management. Wewe unahisi kitu gani kifanyike, mtazamaji wangu? Unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwa kucomment, lakini pia usisahau kushare, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zako.